Najua hujatarajia kukutana na video hii, lakini nipe sekunde chache ambazo zinaweza kukufanya utengeneze fedha kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Hakuna mtandao unaweza kukupa fedha kwa kutengeneza maudhui tu bila kona kona kama YouTube. Lakini watu wengi hawajui namna gani watengeneze maudhui, ni namna gani waandae title zao, ni namna gani waweze kuifahamu YouTube na kufikisha vigezo ambavyo YouTube wanavihitaji ili wewe uweze kupata fedha. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui kupitia YouTube na kusaidia mamia ya watu kutengeneza fedha na kukuza chaneli zao, nimeandaa kitabu cha soft copy ambacho kinaitwa Ifahamu YouTube Utengeneze Mamilioni. Kupitia kitabu hiki nitakupa mbinu za siri ambazo huwezi kuzipata kwa kugoogle, mbinu zitakazokuwezesha kukuza chaneli yako, kutengeneza fedha, lakini pia kupata watazamaji wanaojirudia rudia au wanaorudi kwenye chaneli yako ili kuweza kupata watazamaji. Kitabu hiki nitakiuza kwa shilingi 15,000, lakini kwa wewe mtu wangu wa YouTube nina ofa yako ya shilingi 5,000 endapo utalipia kitabu hiki ndani ya wiki hii. Na kama utalipia shilingi 15,000 basi nitakuweka kwenye group la mentorship ambalo nitakuwa nikifuatilia na kukushauri kuhusu chaneli yako mpaka utakapoanza kutengeneza fedha kupitia YouTube. Ili kuweza kupata kitabu hiki, tuma neno kitabu kupitia namba ya WhatsApp 0765535982. Kumbuka, ofa ya shilingi 5,000 ni ya wiki hii tu. Zaidi ya hapo tutakiuza kwa shilingi 15,000. Tunapozungumzia kuzama kwa meli ya Titanic mnamo mwaka 1912, wengi hupeleka mawazo yetu kwenye filamu ya Titanic iliyotoka mwaka 1997 yenye kuzungumzia penzi la Jack na Rose, ambao ni wahusika wa kufikirika waliodaiwa kuwepo katika meli hiyo. Hii ni miongoni mwa filamu zilizopendwa sana. Ifahamike kwamba kuchezwa kwa filamu hiyo ni moja ya sehemu ya kuweka kumbukumbu ya kuzama kwa meli ya RSM Titanic iliyotokea katika karne ya 18. Mengi yameandikwa, mengi yamesimuliwa na mengi yameigizwa kuhusiana na ajali hii iliyoondoka na maisha ya watu takriban 1072 huku wengine zaidi ya 700 wakiokolewa. Pamoja na mengi kusemwa juu ya ajali hiyo, kuna baadhi ya taarifa hazikupata kusikika wala kuandikwa kabisa, na moja ya habari hizo ni kuhusu mtu mwenye asili ya Afrika aliyepata kuwepo kwenye ajali hiyo. Mtu huyu ni nani? Yote haya nimekuandalia katika makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Inaelezwa kwamba mambo mengi kuhusu matukio yaliyozunguka ajali ya meli ya Titanic yanaonyesha kuzungumzia abiria wenye asili ya Ulaya peke yake na kuwafanya wengi kuamini hakukuwa na watu wenye asili ya Afrika kwenye meli hiyo. Lakini katika miaka hivi karibuni kulisikika habari ya abiria mmoja aliyeitwa Bwana Joseph Philippe Lemercier Laroche. Huyu alikuwa na asili ya Afrika ambaye inadaiwa alikuwa na familia yake kwenye meli hiyo. Habari hii inayoaminika kufichwa kwa miaka mingi sana sasa imefichuliwa. Vyanzo mbalimbali vya kihistoria kama Encyclopedia for Black History vinaelezwa kwamba Bwana Joseph Philippe alizaliwa mnamo mwaka 1886 huko Haiti, na akiwa na umri wa miaka 15 alifanikiwa kwenda nchini Ufaransa kwa ajili ya masomo ya uhandisi. Akiwa huko, Joseph alijifunza lugha ya Kifaransa na kuzungumza kwa ufasaha kabisa. Pia alifanikiwa kujifunza lugha ya Kiingereza, hasa kile kinachoongelewa na watu weusi. Unaweza kushangaa kidogo, miaka ya zamani huko Ulaya kulikuwa na lugha kulingana na hadhi ya mtu, yaani language status, na kwamba kila watu walikuwa na aina yao ya lugha kulingana na hadhi zao. Hivyo Bwana Joseph alifanikiwa kujifunza lugha ya Kiingereza, jambo lililomfanya kuwa miongoni mwa watu weusi wenye kuongea lugha ya Kifaransa na Kiingereza kwa wakati huo, ambao watu weusi barani Ulaya hawakuthaminiwa hata kidogo. Akiwa nchini Ufaransa, Bwana Joseph alifanikiwa kufunga ndoa na mwanamke mwenye asili ya Ufaransa aliyeitwa Julieta Lafargue, ambaye walikutana na kuanza urafiki wakiwa masomoni. Inaelezwa kwamba licha ya Bwana Joseph kuwa na ujuzi na uzoefu mkubwa, hakufanikiwa kupata ajira Ufaransa na hata Ulaya kwa ujumla, na hii ni kutokana na ubaguzi mkubwa dhidi ya watu wenye asili ya Afrika ambao ulishamiri sana barani Ulaya. Na hata alipofanikiwa kupata kazi, alikuwa akilipwa kidogo sana licha ya kuwa na elimu kubwa. Kutokana na hali hiyo, ilimlazimu Bwana Joseph kuangalia namna mpya anayoweza kuhakikisha anapata kazi nje ya Ufaransa ili kupata fedha kwa ajili ya familia yake ambayo tayari walifanikiwa kupata watoto wawili wa kike. Awali walipendekeza kurudi kwao nchini Haiti, ambako kwa kipindi hicho rais wa Haiti alikuwa ni mjomba wake Joseph aliyekuwa akiitwa Cincinnatus Leconte, na kwamba Bwana Joseph angefanikiwa kurudi Haiti angepata kazi ya kuwa mshauri kwenye masuala ya fedha kwenye uongozi wa mjomba wake. Vyanzo vya kihistoria vinaeleza kwamba Hakukuwa na usafiri wa moja kwa moja kutoka Ufaransa hadi Haiti, na hivyo Bwana Joseph na familia yake walilazimika kwenda nchini Uingereza kwa ajili ya kupata usafiri, ambako walifanikiwa kupata meli ya Titanic. Awali walifanikiwa kupata tiketi ya daraja la kwanza kwenye meli ya SS France, lakini kutokana na mmoja wa watoto wake kubanwa na hali mbaya ya kiafya, lakini pia masuala ya ubaguzi, ilitakiwa mtoto huyo kuwa mbali na wazazi wake, na hivyo wakalazimika kubadili meli, na ndipo wakapata meli ya Titanic ambayo mpaka wakati huo tiketi za daraja la kwanza zilikuwa zimekwisha, hivyo wakafanikiwa kupata tiketi za daraja la pili. Safari yao ilikuwa ni kutoka Uingereza hadi kufika nchini Marekani mjini New York, na kisha kuchukua meli nyingine ili kuelekea nchini Haiti. Lakini mambo hayakuwa kama walivyopanga. Usiku wa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912 kukatokea ajali ya meli ya Titanic, ajali iliyochukua maisha ya mamia ya watu. Inaelezwa ya kwamba wakati meli ya Titanic inazama, Bwana Joseph alifanikiwa kuwa karibu na familia yake, lakini kutokana na utaratibu wa wanawake na watoto kwanza, yani women and children first, utaratibu ambao ulihusisha kuwaokoa wanawake na watoto kwanza, Bwana Joseph alibaki nyuma, lakini alifanikiwa kuhakikisha familia yake, yani watoto wawili na mke wake Juliet ambaye wakati huo alikuwa mjamzito, wanaingia kwenye boti za uokozi. Na baada ya kuhakikisha familia yake imeshaingia kwenye boti hiyo, akawaambia tutaonana hivi punde. Na hayo ndiyo maneno ya mwisho ya Bwana Joseph kwenda kwa familia yake. Mara baada ya meli ya Titanic kuzama, mwili wa Joseph aliyekuwa na umri wa miaka 25 wakati huo haukupatikana. Meli hiyo ilipozama, abiria waliosalia walikuja kuokolewa na meli nyingine iliyoitwa MV Carpathia iliyokuwa ikiongozwa na captain iliyoitwa Arthur Henry Rostron. Meli ya MV Carpathia ilifanikiwa kuokoa abiria zaidi ya 720 ikiwemo familia ya Bwana Joseph Philippe. Kutokana na kwamba katika meli hiyo kulikuwa na raia wengi kutoka Uingereza, Juliet alishindwa kuwasiliana vizuri ili kutoa taarifa zake, na hii ni kutokana na kwamba mwanamke huyu hakujua kuongea Kiingereza, kwani yeye alikuwa akiongea Kifaransa tu. Walipofika jijini New York, Juliet alifanikiwa kukaa hapo kwa wiki mbili, na kutokana na changamoto ya lugha ikabidi arudi tena nchini Ufaransa ili kuendelea na maisha yake. Akiwa nyumbani kwao, Juliet alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume na akampa jina la Joseph, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi mume wake kipenzi aliyefariki katika ajali ya meli ya Titanic. Kwa kipindi chote hicho, Juliet hakuwa sawa kutokana na kushuhudia meli kubwa iliondoka na uhai wa mume wake kuzama, ikiwa pamoja na mamia ya abiria wengine. Aliwataka watoto wake wa kike wawili kutozungumzia lolote kuhusu kifo cha baba yao, kwani ni moja ya jambo lililowaumiza sana kama familia. Na kwa kipindi chote cha maisha yake alifanikiwa kuwalea watoto wake mpaka pale alipofariki. Baadhi ya wanaharakati wa haki za binadamu, hususan wenye mlengo wa kuwapigania watu wenye asili ya Afrika, waliendelea kutoa lawama kwa uongozi wa serikali ya Ufaransa kutokana na sera za ubaguzi zilizopelekea Bwana Joseph kuamua kuondoka Ufaransa kwa ajili ya kutafuta kazi, jambo ambalo limeonekana kuwa ndio chanzo cha kupoteza uhai. Wengine walienda mbali zaidi na kusema kuwa licha ya hayo kutokea, hakukuwa na mtu hata mmoja aliyepata kusimulia habari za Bwana Joseph, hali iliyotafsiriwa kuwa ni ubaguzi wa rangi, kwani Bwana Joseph alikuwa sehemu ya abiria kwenye meli ya Titanic. Kama hiyo haitoshi, hata wale abiria waliookolewa walishindwa kabisa kuelezea habari za Bwana Joseph licha ya familia yake kupatikana. Lakini baadhi ya wanahistoria walidai kuwa kutokana na changamoto ya lugha ilikuwa ngumu sana kupata taarifa za Bwana Joseph, kwani hata mke wake hakuweza kuongea Kiingereza katika meli ambayo watu wengi walikuwa hawajui kuongea Kifaransa. Baada ya miongo kadhaa kupita, mnamo mwaka 1995, taarifa za kuwepo kwa mtu mwenye asili ya Afrika ziligundulika kutokana na chunguzi mbalimbali zilizopata kufanyika, ambazo kwa asilimia kubwa zilisimamiwa na mtoto wa Joseph aliyeitwa kwa jina la Louis Philippe, ambaye aliungana na baadhi ya wahanga wa ajali hiyo kutoa baadhi ya taarifa ambazo awali hazikuwepo. Ikaelezwa kwamba taarifa au historia ya Bwana Joseph inapaswa kuandikwa na kutambuliwa, kwa maana zama za kibaguzi zilishapita. Louis alifariki mnamo mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 87, yaani mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa kwa filamu ya Titanic. Hivyo basi, tunapozungumzia historia ya kuzama meli ya Titanic, tunapaswa kutambua historia ya Bwana Joseph Philippe kama mmoja wa watu weusi wenye asili ya Afrika aliyepata kuwemo kwenye meli hiyo na kufariki kwenye ajali.
Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ulishawahi kusikia kuhusu mtu mweusi aliyekuwa kwenye meli ya Titanic? Kama hukuwahi kusikia, basi video hii itakuwa imekufumbua macho. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.